Dodoma ni makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jiji hili linakuwa kwa kasi tangu serikali ilipoamua kuhamishia shughuli zake rasmi kutoka Dar es Salaam. Zoezi la serikali kuhamia Dodoma limepelekea changamoto ya uhaba wa nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi wa umma na viongozi. Ili kutatua changamoto hii, Wakala wa Majengo Tanzania TBA unamalizia ujenzi wa nyumba 20 za viongozi katika eneo la kisasa na kufanya ukarabati ili viongozi na watumishi wa umma waweze kupata makazi bora. Pamoja na jitihada hizo, tayari TBA imeanza kuendeleza eneo lake lenye ukubwa wa ekari 630 lililopo Nzuguni B jijini Dodoma, ambalo lipo umbali wa kilomita 5 mashariki mwa barabara ya Arusha Dodoma, kilomita 5 kutoka mji mpya wa serikali Mtumba na kilomita 1.5 kutoka uwanja wa ndege wa Msalato. Uendelezaji wa eneo hilo umeanza kwa kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa nyumba 3500 kama hatua muhimu ya kupunguza uhaba wa nyumba za makazi za watumishi wa umma waliohamia jijini humo. Ujenzi wa nyumba hizi 3500 unajumuisha ujenzi wa nyumba za maghorofa 100 yenye ukubwa wa jumla ya mita za mraba 335, nyumba kubwa yaani bangalo 200 zenye ukubwa wa mita za mraba 190 na nyumba za saizi ya kati 1400 zenye ukubwa wa mita za mraba 120 kwa kila nyumba. Maghorofa yatakuwa na nyumba tofauti tofauti 800 huku nyumba 1000 zikiwa za saizi ya chini, ambapo kila nyumba itakuwa na ukubwa wa mita za mraba 100. Aidha, katika eneo hilo kutakuwa na huduma za kijamii ambapo kutajengwa shule tano za awali, nyumba za ibada yaani misikiti na makanisa, soko, kituo cha afya, kituo cha biashara pamoja na kituo cha polisi. Mpaka sasa tayari nyumba 150 zinaendelea kujengwa kwa awamu ya kwanza, ambapo zinatarajia kukamilika mwezi Disemba 2022 na awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba 150 unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Imetolewa na mtendaji mkuu Wakala wa Majengo Tanzania TBA.